The start. But I have not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But even through the hardest times,
Uhali gani mwanafamilia wa BigNews TV? Sasa ni kwamba kwa taarifa na habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mwanadada anayefahamika kama Wema Sepetu, kama tunavyofahamu bana, Wema Sepetu alikuwa katika mahusiano pamoja na mwanamuziki wa Bongo Flava, namzungumzia Whozu, na wamedumu kwa kipindi kirefu kidogo, ni miaka imepita. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo zimefika, kama unavyoona kwenye video clip ambayo nimekuwekea ni kwamba bidada Wema Sepetu na Whozu wameachana, na inayofahamika ni kwamba palitokea sintofahamu baina yao wawili hao na kupelekea bidada huyo Wema Sepetu kumfukuza Whozu katika nyumba yake, na kumbe ilikuwa inafahamika kwamba Wema na Whozu walikuwa wanaishi katika nyumba ya Wema Sepetu. Kwa hiyo baada ya kukorofishana na vitu kama hivyo, Wema Sepetu alimfukuza Whozu kwa kile ambacho baada ya kutokea mgogoro baina yao hao wawili. Kwa hiyo ni kwamba bidada huyo akaona ashe au aonyeshe hisia zake kwa mashabiki zake namna gani ambavyo anapitia katika kipindi kigumu baada ya kuachana na mtu wake. Na taarifa hizo ambazo zimezagaa katika kila kona na katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha bidada huyo akilia kwa uchungu na ameshare. Hii ni kwa ajili ya kuonyesha ni kwa namna gani huwa anachukizwa au anaumizwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana mwanamuziki Whozu ndiye chanzo kikubwa au ndiye aliyekuwa sosi ya ugomvi huo kupelekea penzi hilo kuvunjika, kwa sababu ingekuwa ni Wema Sepetu sidhani kama angeshare, sidhani kama angeonyesha hisia za kulia, za kuumizwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa namna ambavyo anavyoonyesha bidada huyo Wema Sepetu, huenda Whozu nyuma pazia kuna vitu alivifanya ambavyo sio sawa, kama tunavyofahamu bana. Wasanii wanakuwa na mambo mengi sana, hususani wasanii wa Bongo Flava huwa wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo unaweza kukuta na michepuko mingi ukiachana na mtu ambaye yuko naye katika mahusiano. Kwa hiyo huenda Wema Sepetu.